Salama tunashuhudia akimuingiza Bernard Morrison na Mzamiru Yassin, na papo kwa papo tunasema ililipa hapo hapo, anagusa Bernard Morrison free kick ile, anapiga pasi kwenda kwa Mzamiru kamba ile, ndo tunasema instant impact.
Ya, imekwenda kuzaa matunda kwa maana mpata goli la kuongoza na ndio goli ambalo limewatofautisha mchezo wa leo baina ya wao na Geita, lakini unaangalia mara baada ya kufanya yale mabadiliko kuna kitu gani ambacho kiliongezeka na kitu gani ambacho kilipungua. Sawa, timu ilikuwa na mtu ambaye anaonekana kuwa hatari zaidi akiwa na mpira kwenye miguu yake eneo la mbele, lakini eneo la kati kwenda eneo la mwisho kunaonekana kuna changamoto kubwa sana.
Mm.
Changamoto kubwa kwa maana umiliki wa mpira ulipotea, Simba walipoteza hiyo sifa, lakini eneo la ulinzi lilifanya makosa mengi sana. Wakati tupo off mic hapo ulikuwa unamtaja sana Gadiel Michael, lakini tazama mazingira ya usafi wa ulinzi ya Simba ilivyokuwa inakatika. Kulikuwa kuna maelewano, unamuona Aishi kuna muda mpaka alikuwa anafoka kuwagombeza akina Josh. Hakukuwa na maelewano mazuri kwenye mpira hata kuokota ukiwa unakuja kwenye lango lao. Kuna mpira ambao ulipigwa ulikuwa ni wa kwenda tuaishe kuokota, lakini unamuona Josh kaenda ghafla kupiga ule mpira mbali kwenda kuutoa nje. Tafsiri yake ni kwamba imani pia ilipotea, ile ya kujiamini ilipotea. Simba ilikuwa Simba tena kipindi cha kwanza.
Mm.
Nafikiri changes ambazo amezifanya leo mwalimu Pablo, inawezekana tusione tena zikijirejea katika mechi chache zinazokuja, kwa maana ya licha ya kwamba atakuwa na ratiba ngumu ambayo inamkabili, lakini kwa asilimia kubwa sana kama ataweza kufanya mabadiliko makubwa kwenye kikosi na ambayo anaweza kwenda kumgharimu au kumchelewesha kupata kile ambacho anakitaka.
Pablo.
Geita wameperform vizuri sana, waliwafanya Simba kama maadui, yani wanapishana nao vile ambavyo walikuwa wanataka. Imani yao walipo walipata goli la kuongoza, lakini wamepata goli la walijaribu attempt nyingine ambapo mwamuzi amekataa ile goli. Kwa hiyo ni mazingira ama ni mchezo ambao ukiniambia ulikuwaje, nafikiri Geita wanaondoka wakiwa wanalalamika na mimi nipo njia moja na wao.
Haya.
Mm.
Njia moja Mzinga anaizungumzia Salama hapo ni of course kwenye goli la pili ambalo niseme Geita ambalo aliweka kambani, lakini ikajajiwa kwamba kulitokea faulu.